Jambo na karibu. Jina langu ni Pileddy Kalash, mhadhiri wako wa kila siku. Tuzidi kukienzi Kiswahili, jamani, Kiswahili kitukuzwe. Ikumbuke kuwa serikali imesema kuwa mahakama itakuwa ikitumia lugha ya Kiswahili katika kuendesha masuala ya mahakamani. Hivyo basi ingekuwa jambo la busara tutapoweza kujifahamisha au kujijuza misamiati na istilahi zinazotumika katika mahakama. Hivyo basi tuanze kwa mfano, mtu anapopatikana na kosa ndio hupelekwa polisi, kisha kupelekwa mahakamani kufunguliwa kesi. Tuseme kwa mfano mtu ni mtuhumiwa, anatuhumiwa ama anadaiwa. Hapo tumepata neno moja, ni mtuhumiwa anadaiwa kuwa amehusika kufanya kosa fulani. Hivyo basi atakamatwa na kupelekwa polisi. Atakapopelekwa polisi, hupelekwa jela na mtu huyo huwa tayari amekuwa habusu. Hivyo basi hupelekwa jela. Na anapofunguliwa mashtaka, kufunguliwa mashtaka ndio ni kuwa kesi yake imeanzishwa katika mahakama ama mahakamani. Na katika mahakama kesi hiyo hufunguliwa na jaji, ambao kwa kizungu ni judge, ila pia huitwa hakimu. Na anayefungua ile kesi ndiye atakayesikiliza kesi ile hadi mwisho na pia kutoa hukumu kwa aliyepatikana na kosa. Mtuhumiwa ni yule tu anadaiwa, ila bado hajapatikana ama haijabainika kwa kweli kuwa amefanya kosa lile. Mtu yule anapofikishwa mahakamani anaweza kutafuta wakili ili kumwakilisha au kujiwakilisha yeye mwenyewe. Wakili anaenda kusikiliza kesi kwa niaba ya yule mtuhumiwa. Vile vile labda kuna mtu aliyepeleka kesi hiyo ili kusema kuwa mtu fulani amenifanyia kosa. Kwa hivyo mtu yule anaweza kuwa shahidi ama shahidi wa mtu mwingine, ama atafute mtu mwingine awe shahidi. Shahidi ni yule aliyesikia au kuona jambo likitendeka ama likitokea. Kwa mfano kama mtu aliona ni kweli huyu ndiye alimpiga risasi mtu mwingine. Mdai ni yule aliyepeleka ile kesi ambao ni huyo mlalamishi. Alafu kuna neno kama vile hatia. Hatia ni ile kosa ambalo ni kinyume cha sheria za nchi ya Kenya. Kwa hivyo amefanya hatia kumuua mtu fulani. Kuna neno kama vile faini. Kwa mfano mtu amepatikana na kosa, mahakama inaweza kumwambia kuwa atoe kiasi fulani cha fedha ili ikidhi ile adhabu yake. Badala ya kufungwa kwa mfano miezi 6, atoe kiwango fulani cha pesa. Vile vile kuna hili swala ambalo hukanganya watu sana, jela na rumande. Jela ni pale ambapo habusu hupelekwa na kuwekwa kabla ya kwenda kusikiza kesi. Alafu rumande ni sehemu maalum ambayo kuna yule mtuhumiwa ambao bado hajamaliziwa kesi yake, bado inaendeshwa. Kwa hivyo atawekwa rumande. Ni sehemu tofauti kabisa na jela, ni sehemu maalum tu ya habusu ambaye bado uchunguzi unaendelea ama bado kesi yake inaendelea. Na mtu kwa mfano anaposhikwa amefanya hatia, huwekwa vikuku mkononi, kwenye mikono yake ambapo sana sana tunaziita pingu. Masuala haya ni mengi, ningependa tu kuachia hapo, ama kwa kuongezea tu kuna karani wa koti. Karani wa koti ni yule anayeandika matukio au shughuli na kurekodi mambo yote yanayoendelezwa na mahakama. Kuna mambo mengi tu, lakini najua umefahamu jambo fulani kutokana na haya ya leo. Tuzidi kukienzi Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Tukutane tena kipindi kijacho.